Hamjambo, mimi ni Queen cha Usiku, child reporter wa ICS.
Hamjambo. Hadis Muhindi, Child Reporter.
Leo hapo tuka Magoro, ICS inataka kuanzisha mradi wa maji ili watu wapate maji karibu.
Na huku tumekuja kutembelea watu wa Kakoli kuona jinsi vile wanavyopata maji kwa siku moja. Inatakana maji lita 20 mara 5 ndio yaweze kutosha. Haya ndio maji ambayo wanakakoli hukunywa na ni masafi.
Tulikuja tukaongea na wanaoishi hapa Malaba, tukawaeleza, tukafanya exercise ambayo inaitwa mapping. Sasa walipopima sehemu mbalimbali, hapa ndipo walipopata maji. Pia hii sighting imekuwa nzuri, maana kama borehole inawekwa hapa na ichimbiwe na watu wao wananunua maji hapa, unapata hata ambaye yuko kwa hii ploti na zile zote zinatuzingira wanaweza kupata maji kwa urahisi hapa.
Sasa mkikuja hapa hivi kuchota maji, mchote maji alafu na kupeleka nyumbani, huwa mnachukua muda gani?
Kuja hapa tunatumia dakika 30, kurudi pia tunatumia dakika 30.
Naomba mnieleze jinsi huwa mnachota maji.
Tukitoka nyumbani tunakuja na hizi mitungi zetu, tunakuja tunaweka mpaka zijae. Tukimaliza zikijaa tunaanza kwa.
Kama ICS wamefikiria kuleta maji hapa, itakuwa vyema sana, kwa sababu mwendo ya watu hapa kutoka kuenda kutoa maji ni mrefu sana.
Maji ikiwa hapa karibu, hata watoto wetu hawezi umia, kwa sababu watoto huwa ikiruka barabara wakikimbia wakitafuta maji.
Hapa hivi tuko na muuzaji mwenye huwa anauzia watu maji. Wacha tueleze huwa anatoa wapi maji. Baba, huwa unatoa wapi maji?
Maji natoa Nairobi huko Uganda.
Na hiyo maji ukileta huwa unauza shilingi ngapi?
Maji hii jerikani hii nauza 20 liters shilingi 20 kwa jerikani.
Ni nini ilikuvutia kukuja kuanza kuuzia watu maji ndio kaanza kuleta maji mtoni kuuzia watu?
Kulikuwa na shida ya maji hapa, na pia ikawa ni kazi ya kujiajiri mimi mwenyewe.
Inasemekana kuwa kabla waweze kuyatumia haya maji huwa wanaweka dawa ili waweze kuyanywa haya maji, na sana sana watoto ndio kuja kuchota haya maji.